By the way, hii story inamuhusu huyu bidada ambaye anaitwa Nandi, na huyu bidada alikuwa na mume wake ambaye anaitwa Leonardo, na kwenye mahusiano yao kwa bahati nzuri walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Zinke. Lakini sasa kwenye ndoa yao hiyo takribani mwaka mmoja hivi wamekuwa hawako sawa kwenye haya mahusiano, ukizingatia huko nyuma bidada alijaribu kushika ujauzito mwingine kwa ajili ya kutafuta mdogo wake Zinke, lakini kwa bahati mbaya ile mimba ikaja ikaharibika, na kitu ambacho kikamfanya mshikaji sasa huyu mwamba ambaye anaitwa Leonardo kumaindi sana mke wake na kumuona kwamba yeye ndo chanzo na sababu cha kufanya ile mimba kuharibika, kitu ambacho kikawa kimemkata sana, na kwa muda mrefu akawa ameishi kama kaka na dada ndani, yani hakuna kitu chochote kinachoendelea baina ya watu hawa wawili. Sasa kuna huyu shoga yake Nandi ambaye anaitwa bidada Brenda. Leo alikuja kumchukua Nandi kwa ajili ya kutoka naye kwenda naye nje kidogo ya mji kwa ajili ya kwenda ku have good time na kula bata kidogo, na huko ambako amekwenda ni nyumbani kwa bibie Nandi. Na baada ya kufika huko wakaja wakakutana na huyu mshikaji ambaye anaitwa Jacob, na kumwangalia tu bidada kama akatokewa kuvutiwa hivi na Jacob, namzungumzia Nandi sasa. Japokuwa age yake kidogo ilikuwa imeenda kinoma, na ukimwangalia Jacob alikuwa bado ni damu changa, kitoto fulani hivi cha 2000, lakini bidada akawa amedata kwa huyu mshikaji, na kwa mara ya kwanza waka have sex, yani bidada akamwachia mwamba yote, yani mshikaji akaimunya, na kwa vile bidada naye alikuwa na ukata wa muda mrefu sana wa kupata moja mbili na tatu, kwa hiyo akajikuta anajiachia kwa huyu mwamba. Na palipokuja asubuhi sasa bidada ndo akawa amekuja kustuka sasa, kumbe amefanya makosa, na ukizingatia pia yuko na mume wake, so akamwambia mshikaji aende tu nyumbani kwake, then na yeye anajiandaa anatoka anakwenda nyumbani kwake. Sasa siku ya pili, wakati huyu bidada Nandi anaenda kwenye mishe zake za kila siku, kwa sababu huyu bidada alikuwa ni lecturer pia ni professor ambaye anafundisha katika moja kati ya chuo hapo South Africa. Wakati yupo kwenye lesson anatupa jicho mbele akamuona Jacob ameingia, na hii ni kumaanisha kwamba Jacob ni moja kati ya wanafunzi wake ambao atakuwa naye kwenye hilo darasa, na ukizingatia siku nyuma tu hapo, siku moja kabla wametoka ku have sex yeye pamoja na mwanafunzi wake, kitu ambacho kikamfanya bidada kuwa na mshangao kidogo na kujiuliza imekuwaje tena. Na walipotoka nje Jacob akawa na force maongezi na bidada, na bidada akawa anamuuliza maswali, je, ulikuwa unajua kama mimi ni mwalimu wako? Na Jacob akawa anamjibu kwamba je, ulikuwa na list ya wanafunzi ambao unawafundisha wewe kwenye darasa lako, ulikuwa umeona jina langu lipo? Hii ni kumaanisha kwamba mimi ni mwanafunzi mpya hapa kwenye hiki chuo, na mimi sikuwa najua kama wewe ni mwalimu wangu ambaye utakuja kunifundisha kwenye hiki chuo. Kwa hiyo bidada baada ya pale akamwambia basi yaliyotokea yametokea, so tufanye mimi na wewe kama hatujawahi kuonana hivi, kula time zako, mimi nitakuwa mwalimu wako, utabaki kuwa mwanafunzi wangu, kitu ambacho Jacob kama hakuwa ameridhia hivi. Na bidada wakati anataka kuondoka, kwa bahati mbaya gari yake ilikuwa imepata pancha, kitu ambacho kikawa kimemfanya akashindwa kuendelea na safari, na mshikaji akaona hiyo ndo nafasi pekee ya kumsaidia bidada. Akaenda pale akachukua tairi spare akawa anabadilisha, na baada ya pale kila kitu kikawa kimeenda sawa. Bidada akaondoka kwenda nyumbani kwake na mshikaji akaondoka kwenda kwenye makazi yake, lakini muda wote bidada akawa anamfikiria sana Jacob kichwani mwake, na kumbuka kuwa huyu bidada ni mke wa mtu, ana mume wake pia, na ukiacha hivyo pia age ya Jacob na age yake pia ni vitu viwili tofauti, so hawaendani kabisa kuwa na mahusiano. Lakini ndio hivyo, bidada akajikuta amedata moja kwa moja kwa huyu mshikaji ambaye anaitwa Jacob, na mwamba naye akaona sio kesi, naye akawa anamfika vilivyo bidada, wakafanya hivyo kama mara kadhaa hivi. Mwisho wa siku sasa bidada naye akawa moja kwa moja sasa anahitaji kupata talaka kutoka kwa mume wake, kwa sababu kwa muda mrefu sana wamekuwa wakiishi kama kaka na dada kwenye ndoa yao, yani hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika baina ya watu hawa wawili. So bidada akawa anataka kufanya zile process za kuhakikisha kwamba anapata talaka kutoka kwa mume wake, na ukizingatia pia ana penzi jipya la sasa hivi la kitoto cha 2000 kimemdatisha kinoma. So akawa anahitaji kupata talaka kutoka kwa mumewe and then abaki na huyu dogodogo ambaye yeye amempata kwa wakati huo, na anaona kabisa wanaweza kuendana kwenye maisha yao. Sasa shida inaanza pale ambako siku moja baada ya Jacob na Nandi kuondoka nyumbani kwa Brenda, usiku wake kuna mtu aliingia kwenye makazi yale ambayo Brenda anaishi, na baada ya pale asubuhi yake tu zikatoka taarifa kwamba Brenda Amefariki dunia, na inasemekana kwamba baada ya uchunguzi wa askari inasemekana kwamba Brenda amejiua mwenyewe, lakini kwenye hii kesi inaonekana kama kuna kitu ambacho kinatatanisha zaidi na haieleweki kwa nini amejiua mwenyewe, kwa sababu siku moja kabla inaonekana Brenda alikuwa ni mtu ambaye yuko tu na rafiki yake, wana have fun, wanafanya kila kitu, wanakula bata na nini, na hakuwa na stress zozote zile ambazo zingemfanya yeye kuonekana kwamba ana tatizo mpaka ikapelekea kujiua. Ukirudi nyuma sasa miaka kadhaa iliyopita, huyu Brenda alishuhudia moja kati ya tukio baya sana ambalo binafsi yake mwenyewe lilimkata kiasi fulani, kwa sababu Brenda yeye alikuwa ni mwalimu ambaye anafundisha kwenye moja kati ya shule hapo hapo South Africa, lakini sasa alishuhudia tukio la mwanafunzi mdogo wa miaka kama 8 hivi kubakwa pia kuuawa, kitu ambacho kikamsababishia stress, akaachana kabisa na ile kazi ambayo alikuwa yeye anaifanya kwa wakati huo, na ikamfanya yeye ni muda wote akawa ni mtu wa kula bata, kufanya viwanja, kuruka viwanja, kwenda huku na kule kwa ajili ya kupoteza yale mawazo ambayo alikuwa nayo yupo kichwani mwake. Sasa polisi wa moja kwa moja akawa wameshauku kwamba hii inaweza ikawa ndo sababu mojawapo ambayo imemfanya Brenda kuishi na stress kwa muda mrefu mpaka ikapelekea kujiua. Lakini sasa kuna huyu mwamba ambaye anaitwa Uncle Vuyo. Huyu alikuwa ni mchepuko au mpenzi wa Brenda kipindi hicho cha nyuma, na kwenye kufuatilia ile kesi akawa anazunguka na kufuatilia, lakini mwisho wa siku hakuweza kupata majibu ya moja kwa moja, na akawa amedhani kwamba hii kesi labda yawezekana ni ule msongo wa mawazo ambao umemsababisha Brenda kujiua. Kwa hiyo mwamba hakutaka kabisa ile kesi kuweza kuendelea, akawa ameisitisha moja kwa moja kwa maaskari, na hiyo kesi ikawa imefungwa kihivyo. Na mshikaji kwenye kufuatilia akawa anagundua sasa baadhi ya mambo kwamba hata shemeji yake yule ambaye yuko naye pia alihusika kwenye hii issue ambayo Brenda imemkuta, kwa sababu wakati wanafanya upelelezi wao kulikuwa na vithibitisho ambavyo askari walikuwa wamevipata nyumbani kwa Brenda, ikiwemo simu yake. Sasa kwa muda huo Nandy hakuwa amejua kama Brenda amefariki, so akawa amemtumia message kwamba yule mwanaume ambaye mimi nime have naye fun siku ya jana, yule mwanaume kumbe ni mwanafunzi wangu na namfundisha kwenye darasa ambalo mimi nafundisha. Na ile message moja kwa moja kwamba maaskari wakawa wamejua kwamba imetoka kwa nani, so akawa wamemwambia Nandy afike kituoni kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na walipofika kituoni, bidada akawa amekana moja kwa moja kwamba yeye hahusiki na hajui chochote kinachohusiana na huyo Brenda kujiua, ukizingatia pia walikuwa wote siku ya jana. Na walipoulizwa, je, kuna mtu mwingine ambaye mlikuwa naye hiyo siku ya jana, akajibu kwamba hakuwa na mtu yoyote. Yani kiufupi bidada alidanganya mbele ya maaskari, lakini maaskari waligundua, ndo kitu ambacho kikamfanya Uncle Vuyo, huyu jamaa ambaye anaitwa Uncle Vuyo, kwa sababu naye ni askari mpelelezi, kuanza kufuatilia nyendo za Nandy, na anakuja kugundua kwamba Nandy kuna kitoto cha 2000 ambacho kinamzuzua kinoma, na kwenye kumfuatilia akajua mpaka makazi yake huyu mshikaji, na wakataka kuvurugana kiasi fulani, lakini Nandy kwa sababu alikuwepo pale akawa ametetea lile jambo lisiwepo. Na mshikaji alipouliza kwa nini unafanya yote haya, Nandy akamjibu kwamba nimekaa na rafiki yako kwa muda mrefu sana, haoneshi thamani ya kuwa ananipenda mimi, wewe unafikiri mimi ningefanyaje? Nimeamua kutafuta njia yangu ambayo naona mimi kwangu ndo sahihi, na njia yenyewe ni ipi? Nimeamua kuandika talaka kwa ajili ya Leonardo aniache ili niendelee kuwafanya mambo yangu.